Mambo vipi?
Bwana, shwari kabisa kama kawaida.
Kama kawaida.
Tumekutana kwenye jiji la kitalii jijini Arusha.
Wanaita nini?
Town kwa kina Chuga la Chuga huko. Kama kawaida yetu tumerudi tena kwa mara nyingine tena, mabingwa wa Champion Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunazidi kutimua bombe na longo tuje tumtimulie bombe huyu Fountain Gate. Mimi najua atatumwa tumwa na watoto wa Mode, lakini najua atashindana, lakini hataweza.
Kutumwa tena.
Unajua hizi mechi za mwishoni mwishoni hizi Fountain Gate lazima achukue vibahasha. Kwani wanaochukua vibahasha wao unafikiri wanataka nani kuchukua vibahasha? Bali yule wanashinikizwa tu na mtoto wa Mode.
Kama nyinyi wanasema mlimtuma Pamba hivi.
Maana alimtuma Pamba nani? Mtoto wa Mudi asimtafute mchawi. Mtoto wa Mudi ye mwenyewe ana timu, ana wachakalikaji akina Chama, sasa hivi akitembea kama gari lo kata center bolt, mwisho wa siku akipelekewa pira uinomi ulimu kimtoka mpaka na buruza chini, mwisho wa siku anaanza kumtafuta mchawi. Mimi ndo na timu, nacheza na timu nyingi. Kwa mfano nimecheza na toto lake ile nani ile na Mungu ile Mgunda ule jamani, ana kadi namba 2 ya wanachama watoto wa Mudi. Nimeenda kwa Mashujaa kule, yule nani yule Julio yule ana kadi namba 3 ya watoto wa Mudi ya wanachama. Kwa mimi nacheza na timu mbili mbili. Alafu sasa kitu kingine, katika msimu ambao ni mgumu kuchukua kombe, wazungu wanapenda kuita the hard way, basi msimu huu mtoto wa Mudi hataki kusikia kabisa Yanga akitangaza ubingwa mara 5 mfululizo. Kwa ubingwa wa safari hii mimi nahisi utakuwa na changamoto kweli kweli, lakini tunasema kila mmoja ashinde mechi zake, alafu tutapigana mahesabu mbele ya safari huko baada ya ligi kuu Tanzania bara kuisha, tutaona nani kabeba kombe na anabeba ujauzito.
Sasa kila mmoja akishinda mechi zake Yanga si bingwa?
Ndio maana nimekwambia mtoto wa Mudi huyu atashindana, lakini hawatoweza. Ndio maana nimesema kila mmoja katika michezo minne iliyobakia hii, kila munu abebe ashinde mechi zake, alafu tutaenda kupigana mahesabu, maana msimu umeisha pap, alafu tunaangalia nani kabeba kombe na anabeba ujauzito. Baba, mimi nakwenda kutangaza kombe la Golden Leaf mara 5 mfululizo. Humu kwenye njia ngumu the hard way.
We mzee wa UTOPOLO na wao wanalitaka.
Nimekwambia mtoto wa Mudi kwanza, nimemsikiliza juzi, wale mashabiki zao wale washaanza kupiga mpaka ratiba ya kwamba wakibeba kombe.
Nakwambia hapa katikati utapoteza tu. Una JKT
Nimekwambia hivi. Ngoja ngoja ngoja. Unajua wanamtegemea nani? Wanawategemea mijibaba iko miwili, wanamtegemea mfunga madishi, wanamtegemea na TRA. Sasa hawa wote ambao wanawategemea, siku hiyo mimi ndo mwenyeji. Kwa hiyo wale mimi nachagua moja kwa moja sehemu ya kwenda kuwakandia wapi. Yule mmoja tayari tushamtafutia Section Chambers, tunakwenda kumnyoa Zanzibar kule.
ndio Guantanamo.
Alafu nikirudi kule Zanzibar kule nakuja kumkaribisha TRA pale KMC Mwenge kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square. Kwa hiyo mimi ni daktari. Mimi kazi yangu ni kwenda kuwapasua pasua wote hawa. Nimesema hivi, yani katika michezo minne sasa na pointi 12 lazima tuchukue pointi 12 zote. Ukiangalia mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi unaona, unajua za ndani, unajua kwa nini kacheza mechi ya jana ile saa 8 mchana? Wameona kwa sababu akianza saa 10 mpaka saa 12, afu na Yanga akiongoza msimamo wa ligi. Sasa na Yanga akicheza saa 12 mpaka saa 10 mpaka saa 12, wanaona anajiungaga na nani kifurushi cha masaa 24.
Unajua wameshafika wako jijini Arusha.
Na mimi najua anataka kuja kucheza mechi zetu. Wewe inacheza fainali Jumapili.
Na mechi kesho kutwa.
Sasa wewe piga mahesabu leo Juma ngapi? Leo Alhamisi likae Juma.
Kushinda kesho.
Nimekwambia wameleta mambo ya kinyemba, alafu mgari wao tuliongozana nao wakati sisi tunatoka da huko.
Wewe unawahi airport
Mgari wao, mgari unawahi airport wapi?
kuwapokea wachezaji?
Wameshafika sasa hapa.
Ndio washafika.
Walikuwa wanaleta. Na alafu mle kwenye gari nimeona mbuzi, wanakuja nao Arusha, nimekuona mbuzi kwenye gari yao. Wale nimeona mashehe watatu, nimeona mbuzi wanne. Kwa hiyo wale wanataka, yani unaambiwa mechi hizi mtoto wa Mudi tunapocheza sisi, tunacheza hata na madumbwe yapo kibao humu. Humu tutacheza na mtoto wa Mudi, humu tutacheza na TRA, humu tutacheza na hata wale nani, mambo ya taule ya babu yale. Lakini humu humu tunasema kila mtu ashinde mechi zake, alafu tunapigana mahesabu. Huyu nani tena Azam alivyokuwa na bahati mbaya maskini wa Mungu, na mkanyaga siku ya ngapi, tarehe 21 kwenye kombe la FA kule Mwanza kule, bado lina mawenge mawenge, na likaribisha tarehe 24 kwenye ligi kuu Tanzania na likanda tena. Kwa hiyo huyo Azam mfunga madishi, kwanza mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, mtu ambaye simhofii yule mfunga madishi yule.
Mmetoa sare mchezo.
Nimesema hivi, yule ndo nataka nikamuulize tarehe 24. Kwanza naanza kumuuliza kwenye kombe la FA, sasa uliipataje na kunguta
Mlisema pia mnaenda kumuuliza Simba sare aliipateje pale Guantanamo.
nani pale nani Zanzibar na Zanzibar kwenye kikombe kile cha wapapa kambi za Mwenge.
Hey, Samuel. Nataka likukute jambo.
Walimuokota yule refari nani muuza kangala kule Kenya kule, yule refari wa mchongo yule. Na yule refari yule nimeulizia watu wa Kenya, nasikia sio refari yule, nasikia kule anauza ugimbi tu kule nani Kenya kule. Wamemuokota mwisho siku amekuja kutafuta kipenati cha dakika za mwishoni kabisa. Hivi kabisa kuna kwenda kutoa penalty dakika ya 89. Hivi kweli kuna refari au refari wa mchongo hiyo? Sasa tuambie watoto wa Modi kama anajiweza kweli, atakapocheza na yule dada yake Coast siku ya Jumapili, Hapa hapa Shiabedi nani hapa Arusha hapa. Mwambie na aingie finali. Alafu na mimi mwenyewe kule Azam FC yule shoga yake yule nani mfunga madishi yule na buruza kule naingia finali. Sasa mimi naingia finali Mwanza, naingia finali huko Arusha. Alafu tukutane finali. Hapo popote pale uwanja wachague na refari kama ikiwezekana watu wote na refari wa mchongo kama alivyoleta yule refari wa mchongo kule Zanzibar kule. Nimekwambia mtoto wa Mudi yule.
Wa mchongo tena.
Mtoto wa Mudi.
Mlikuwa mnadai watoke nje.
Nani yule refari? Refari wa mchongo yule. Refari nimeenda hata ukigugu sasa hivi hata kwenye takwimu za urefari yumo. Kule Kenya kule anauza kangala tu yule. Wewe refari gani alinga kaboya ngabolonga mcheza? Kwanza kombe lenyewe lile la wapa hapa kambi za Mwenge. Mwambieni hivi mtoto wa Mudi. Mimi ligi kuu ya kwangu, FA ya kwangu, alafu baada ya msimu kuisha kila mmoja aenda kashinde mechi za kimataifa kulingana na kombe alobeba. Kombe lile kombe la muungano lile.
Wao ndo wanasema wameanzia kuokota huko.
Lile kombe la muungano, yani kubeba, ngoja, yani kubeba kombe la muungano kukosa kubeba kombe la ligi kuu ni sasa sana kubeba ilizi tu, kwa sababu kwanza kombe lenyewe mjumbe alijui, mwenyekiti alijui, hata mjumbe wa serikali za hamjui. Sasa wewe kombe milioni 2. Sasa milioni 2 si mwenyewe nikichakalika huko mtaani kibeba matofali napata milioni 2. Kombe lile unaambiwa la wapapa kama mbio za Mwenge. Mwambie nani?
Lakini si mlishiriki nyie?
Ndio maana unajua mimi baba kwanza kumsindikiza mtoto.
Mngekataa.
Unajua unapomsindikiza mtoto usimwache atembee peke yake.
Na mkasema anajivunja mtoto wa Mudi.
Na mumu mtoto lile kombe kajivu mtoto wa Mudi alikuwa anataka lile kombe, mtoto wa Mudi angalau alipojitutumua, unaambiwa kapanga fulu kikosi kule, mpaka unaambiwa mpaka na viongozi wao, mpaka Mangungu anatamani aingie acheze uwanjani, maana jinsi gani kile kikombe anakitaka.
Mwisho wa siku fainali huyo hapo. Mara papo akachukua mbele.
Kwa hiyo tumwambie mtoto wa Mudi vikombe vyake ndio vile pale sasa. Makombe ya Golden Leaf kama haya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa, haya anabeba mimi. Basi si tupo hapa. Wewe ngoja kwanza mpaka tarehe 30 si ndo msimu unakwenda kuisha. Sasa utakuja kuniambia nani ananyanyua kwa hapa na anataka nyanya ataka ananyanya ataka
Mzee wa Utopolo wanauliza mnajenga uwanja lini?
uwanja.
Mbona ahadi hazijatimia mpaka leo?
Kwani watoto wa Mudi wanataka uwanja, wanataka nini? Maana watoto wa Mudi hawaeleweki ujue.
Ni watoto wa Mudi. Yaani hayo hata mashabiki wa Yanga wanahoji.
Sasa uwanja, mimi nimeongea na Engineer Hersi. Nimemwambia masuala ya uwanja. Kwanza sasa hivi tukipiga wanakwambia mshika mawili moja mponyoka. Unajua hapa ndio maana nimekwambia kwanza hapa kwanza tutetee ubingwa kwanza.
Na mnakwenda kwenye uchaguzi tena.
Unajua ubingwa ndio kitu cha muhimu zaidi. Viwanja vipo kibao. Viwanja anajenga Mama Samia Arusha huko, anajenga kule Dodoma kule, kipo cha kwa Mkapa kule, kipo nani Zanzibar kule.
Kwa hiyo mashabiki mmeridhika miaka 4 ya rais wa Young Africans Engineer kuto kujenga uwanja kama alivyoahidi.
Nimesema hivi, ndio maana nimekwambia huyo anayehoji huyo anayehoji hoji masuala ya uwanja, huyo anayehoji hoji masuala ya uwanja, hilo toto la Mudi hilo. Na mimi nimekwambia kama tutaanza kuanza kupigizana makelele kuhusu uwanja, mwisho siku watu tutafocus kuanza kujenga uwanja, kombe tunalikosa huku. Unaona bana? Kwanza kujenga uwanja si swala la kitoto jamani, sio kujenga kama kibanda cha mama ntilie. Tuache kwanza masuala ya uwanja. Huyo anayetaka kumuuliza engineer, yani kipindi hiki kwanza engineer tusimuulize. Wakati tunataka kwenda kutetea ubingwa mnamo tarehe 30 ligi papu imeisha. Yani sasa engineer watu msipate tabu kwenda kumuuliza sasa hivi. Mwacheni kwanza tu focus tuchukue kwanza ubingwa. Baada ya hapo siku na mkutano wa wanachama wa tarehe ngapi? Inakuwa mwezi wa 8. Sasa kule ndio engineer utamuuliza kipindi hicho ligi si hamna. Kule ndio utaulizwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama.
Imebaki miezi miwili mnaenda kwenye uchaguzi.
Ndio maana nimekwambia hivi.
Atapita tena au
Huyo ndio maana nimekwambia. Unajua yule Saliaidi anasema baada ya siku kadhaa kadhaa tukitoa, maana siku ile mimi mwenyewe kwenye ule mkutano ule wa kusaini kuhusu kujenga uwanja, mimi mwenyewe nilikuwepo mpaka nimepiga naye picha ile.
alisema kesho naanza kujenga. Sasa ile kesho ilikuwa na maana.
Mimi nimeorganize naye, mimi si ndo rais wa keke wote Tanzania. Mimi nimemwambia engineer, haya masuala ya uwanja, unakumbuka alishapeleka mpaka ni makatapila pale, vijiko vi makatapila alishakwenda, magari alikuwa anasomba kifusi anapeleka pale. Nikamwambia engineer, mshika mawili moja mponyoka, haya masuala ya uwanja sisi kama wanachama tutetee kwanza ubingwa. Tukishatetea ubingwa ndio tuanze kushughulika na mambo
Wengi wameenda mbali, wanasema ni kampeni zile za uchaguzi.
wa uchaguzi. Mimi yani engineer sio kama yule Mangungu alipomletaga Mazoki. Yule nani yule Mangungu.
Wanasema kila mtu ana staili yake.
Ndio maana nimekwambia hivi, sawa na staili yake. Haya wao Mazoki alicheza kwa watoto wa Mudi. Maana uchaguzi pia ulivyosha pia akasema.
Watoto wa Mudi wanasema hivi, tuwape muda mashabiki wa Yanga. Wataongea tu lugha moja muda ukifika.
Na nimekwambia hapa kuongea lugha moja lazima tuongee lugha moja ya taifa ambayo ni Kiswahili. Hapa tukisema kila mmoja ongea lugha yake, Mgogo ongea lugha yake, Muya ongea lugha yake, Mnyamwezi ongea, hiyo itakuwa lugha gonga. Na hiyo nimekwambia uwanja utajengwa wa New Old Trafford. Sio tunajenga. Mbona mtoto wa Mudi yeye anajizima data? Mbona wao walitapeliwaga na nani yule nani yule yule nani yule nani yule nani Mudi pamoja na yule alikuwaga CEO wao yule. Aliwaambia changeni 2000 tujenge uwanja wa nani wale kule Bunju kule. Mpaka leo analala panya na anafuga panya tu kule.
Mbona wao watu waulize. Kachukua 2000 tena bora hata kwetu sisi jamani, wana Yanga jamani. Kwani sisi alivyotuahidi injinia?
Wao wana uwanja hata wa mazoezi, nyie hamna.
Niambie mechi gani mtoto wa Modi ashawahi kumwalika hata Kitayosa kaenda kucheza hata mechi ya kirafiki? Niambie mechi gani hata ya kirafiki amemwalika Kitayosa kaenda kucheza pale Bunju wapi? Mbona hata mechi za kirafiki tunamwona anaenda KMC na mama kama ndege kala hapa kala pale kala kule. Mtoto Modi sisi zimedata. Walitapeliwa 2000 na yule babla yule te babla. Walitapeliwa 2000. Ngoja engineer.
Walichangishwa.
Ngoja, engineer Hersi katuahidi uwanja, lakini kuna mtu kakamuliwa buku, kakamuliwa 2000, kakamuliwa 500, kaahidi, lakini mtoto Mudi aliahidiwa tena ikawekwa mpaka bakuli pale, changia klabu tujenge uwanja. Ile hela ilivyojaa tu, babla kalala mbele, pia hela zote pia zimeliwa pale. Mbona wao muoji babla pale? Hebu tuacheni, hebu kuambia watoto wa Mudi, nikiwa kama rais wa Tanzania, kama nafukua makaburi na sio tutafukua makaburi. Tunataka ubingwa kwanza. Huyo ni uliuza habari ya uwanja atatupoteze maboya.
Kwa hiyo mkishachukua ubingwa ndo mnaanza kuongea sasa lugha moja.
Ili tusahau.
Sasa mtakuja kuhoji kwamba engineer uwanja, swala la uwanja vipi, au mnaenda kuongea?
Tukishabeba ubingwa tena mimi si mwanachama, mimi mwanachama ni roho hai. Wekea na askari pale.
Unajua watoto wa Mudi hawaamini wakiangalia lile eneo lilivyokaa pale, maji mengi mno. Wanasema
Tumeleta wakandarasi kutoka nchini Ethiopia, huko Malawi, Indonesia, huko kote, huko bara la Ulaya huko. Ule yani pale kwanza uwanja utakuwa juu, maji yanapita kwa chini hapa. Yani unaambia, yani ile itakuwa Bernabeu ya Tanzania. Wewe tulia wewe watoto wa Mudi. Sisi tuna hela. Wewe kama tunachangaga tu hapa watu wakipigwa faini mamilioni ya pesa yanatoka hapa, tutashindwa kwa. Sisi wenyewe machama tukiamua, tuseme bwana pitisha mfuko hapo, tujenge uwanja. Nakupa miezi 4 uwanja unakamilika ule. Watoto Mudi, sisi kama sio watoto Mudi wanapigwa 2000 alafu babu anakimbia pieng kasepa. Wewe unalalamika engineer eti kakutapeli imechukua hata bukubuku yako.
Haya tumeongea mengi.
Sasa waambia watoto wa Mudi, nimeona juzi anapiga mpaka safari za ubingwa. Mmoja amepiga safari anakwambiaje? Anakwambia tukibeba ubingwa tunaanza uwanja ndege kule, gari itakuja mpaka inakuja huku, sio kama unaenda Kigogo ikifika Sambusa inakunja inaingia Jangwani huko. Sasa hiyo
Wanaunganisha ubingwa under 20 wanabeba, Simba Queens wameshabeba, wanachukua kombe la Muungano.
usitaki kunichekesha.
Wanachukua na ligi kuu sasa senior team.
Bwana mtoto wa Mudi akibeba ubingwa 2025 26 nitwe Bobby.
Yote wanaambatanisha.
Wu, nimekaa pale. Au kila toto la Mudi naomba lije nilikamate kwangu, kila toto la Mudi nalitembezea laki laki. Abebe ubingwa, labda abebe mimba sio kombe. Kombe lipi? Labda abebe mimba. Mimba sawa. Na akibeba mimba nitakuwa nampelekea mbilimbi mimi. Mtoto wa Mudi kombe gani anataka kwanza mtoto? Kwenda kubeba ubingwa.
La ligi kuu
Mikononi mwa nani waza?
CRDB.
Kwangu mimi CRDB na ligi kuu Tanzania bara, makombe yote sinao mimi hapa. Akija kubeba ubingwa mbele yangu mimi, nimemkabidhi. Kama akashindwa msimu uliopita, ligi imeshaisha, kombe lilikuwa pale. Vidume nyinyi nendeni mkabebe, mwenye wachezaji aenda kabebe. Yana wachakalikaji, mwisho wa siku tukalidufua pale, tukatangaza kombe la Golden Leaf. Yule mchakalikaji achaneni naye. Yule nani Chama yule aenda kabebe ubingwa Chama na mapiopio mwili mzima. Sasa hivi akienda hivi kaa nani gari Lokanta Center Boat, sasa hivi mapiopio mwili mzima. Juzi juzi hapa imetumika ina nani?
Amefunga goli la Puskas.
Lipi goli lipi kwanza?
Hilo duniani linazungumzwa.
Lela ukinyemba kwanza goli lenyewe offside. Watu wanasema ile goli la dunia hajacheza hata mpira.
Ubaya zaidi amefungwa Diarra.
Nani anafungwa Diala wapi? Ile goli la offside. Lile goli hata yule alikuwa anamuonyesha Leo, alikujaga yule nani yule mgeni wetu Leo yule. Walivyomuonyesha bwana, angalia goli la Chama, akamwambia yani nyewe kweli mbumbumbu kweli. Magoli haya Old Trafford kule offside.
Lakini Leo Ferdinand alisema zuri.
Alisema offside, na ndio maana kuli. Hivi kama nzuri angelichukua basi angeposti kwenye ukurasa wake. Yaani alikuwa aliangalia hivi.
Sasa mbona mlimshambulia yule aliyeonyesha lile goli?
Yaani pale unajua kulikuwa kuna picha mbili ujue. Ilikuwa inaonyeshwa picha ya Chama, alafu ilikuwa inaonyeshwa na picha pundamilia kwamba anaenda kutalii huko. Akamwambia jamani, hebu achaneni na Chama, nipeni picha ya pundamilia hapa. Akawa anaendelea kuangalia pundamilia pale. Goli la Chama goli la Chama offside. Hebu tulilete goli la Chama, tulilete na ule mchezaji kipindi kile tulikuwa tunacheza na Mbao anaitwa Ibrahim Ajibu, acrobatic au fantastic, alibiduka hivi. Wewe goli la fantastic. Unakuja kutuleta goli la offside ile, wala hajacheza hata mpira kifulu fumbi, ndio maana unaona goli la dunia.
Haya.
Wala wachambuzi wenyewe bibi sorry siku
Utopolo, wanasema tusinene ukamara na tusimalize maneno.
Sasa
Neno la mwisho sasa kuelekea kwenye mchezo hapo baadaye. Fountain Gate wajipange vipi?
unaniona mimi kwanza nimetoka Dar es Salaam, nimegonga gonga vipaka vipaka sana njiani humo. Nimefuata pointi tatu muhimu. Sasa mwambieni Fountain Gate kilichomlamba yule nani manani yule nani Namungo na nyewe kinamkuja kumlamba. Kilichomlamba Mashujaa kule Na Eric na Mlamba. Hizi nini? Hivi vibahasha aliopewa na mtoto wa Mudi. Mimi najua kabisa Fountain Gate kapewa nani vijihela hela. Kwa sasa Fountain Gate nimwambie aje achukue mapato mlangoni. Sio nani pointi 3 muhimu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.